Niko hospitali ya Gramba ambayo wamekuwa wakinisaidia kwa kiasi kikubwa sana. Kwanza kwa usafi walionao, lakini pia kwa huduma wanayoitoa kwa wagonjwa wetu. Na siku ya leo asubuhi tumemleta Sada, na Sada pia yuko hapa, na umeona ndo tumeanzia kwake kidogo, nikawa nimemwomba mama yake tutoke nje tuweze kuongea, kwa sababu mama yake analia sana. Kila baada ya muda ukimwongelesha anatokwa machozi. Kwa hiyo sikufurahi au sikupenda aweze kutoa machozi mbele ya mtoto wake. Nitaanza kuongea na mamake Sada, halafu nitaongea na Grace pamoja na baba yake. Basi mtazamaji, kama ndio kwanza umejiunga na Nitetee Sauti ya Mnyonge, ndio tunaendelea kukuletea yale yanayojiri mezani kwetu. Kabla sijaenda kuongea na mamake Sada, ninaomba niongee na wewe unayenitizama au wewe unayenisikiliza. Ukweli ninaomba niseme hii kazi ni ngumu sana. Kiufupi, ninaomba tu niwaombe, acheni kunitumia picha za wagonjwa. Ninawaomba muache kunitumia picha za wagonjwa. Imefika mahali sipati usingizi kabisa. Daktari wangu amejaribu kunifanyia counseling, lakini ananiambia shida nilionayo kidogo inaenda kuwa kubwa. Kwa hiyo akaniambia nijaribu kupunguza. Kila anaponiambia nijaribu kupunguza, najikuta nimechukua mgonjwa mwingine. Kila anaponiambia nijaribu kupunguza, najikuta nimepokea mgonjwa mwingine. Kwa hiyo wagonjwa mnaonitumia kwenye simu zangu ni wengi, wenye matatizo makubwa makubwa yanayotisha, huwezi kutizama mara mbili. Kwa hiyo ninawaomba mnionee huruma. Kwa sasa hivi naomba mnipumzishe kidogo. Nimetoka kwenye maumivu makali sana. Huu mwaka nimefiwa mara tatu, nimefiwa na Mariam, nimefiwa na Asteria, nimefiwa na Evans kwa kweli, na nina wagonjwa ambao wana hali ngumu. Kwa hiyo naombeni tu kidogo kwenye hili, mtaniwia radhi. Nitarudi tu, hii ni kazi ambayo iko ndani ya moyo wangu. Nitarudi na nitaendelea. Anyway, niko na mama yake Sada. Nitaongea naye aweze kutuambia anaonaje maendeleo ya binti yake. Najaribu kumfanyia counseling kama mwanae, lakini wakati mwingine ananielewa, wakati mwingine tena analia. Mama Sada, pole, na mi naomba tu niendelee kukuombea. We ni jasiri, umehangaika, unambeba Sada kwa uzito alionao, umekuwa ukimwongelesha, lakini sasa naona kama unakata tamaa. Kwani unakata tamaa mama?
Maumivu makali aliyokuwa nayo Sada sasa hivi. Anaumwa sana Sada. Anafikia hatua anashinda bila kula. Anashinda bila kuongea na mimi mama yake. Ana maumivu makali sana. Mungu, naomba mnisaidie wananchi wote kupitia Sada. Nipo hapa nimerudi kwa mara ya tatu Gramba kulazwa. Naomba mtusaidie.
Pole mama. Mamangu pole. Mimi umekuwa ukiniliza na nimekuwa nikijaribu kuendelea kuongea na wewe. Usiku Sada anakutana na changamoto gani?
Sada usiku halali, analala kakaa, anachemka sana, ana maumivu makali sana. Mpaka nampakata mimi mama yake, mama nilee, labda atakuwa nafuu kidogo, nakaa nimemlea.
Na hali yake kwa sasa unaionaje mama?
Hali yake sio nzuri, hali yake mbaya, anaumwa sana.
Pole mama. Na ukikaa naye anakuambia nini?
Sada anasema kwamba Mwenyezi Mungu, mateso yamenizidi sana Mwenyezi Mungu, kama mnanichukua unichukue nikapumzike. Ndio maombi ya Sada hayo.
Na huko nyuma alikuwa anakula vizuri, kwa sasa?
Kwa sasa hivi hali anashindia kikombe vya uji, asubuhi kanywa kikombe kimoja, mchana kanywa nusu kikombe. Na saizi amesema mpaka amalize drip, nimembembeleza akasema mpaka nimalize drip kwa kuhangaika sana kuongea hata usikii vizuri. Ndio nimpe uji tena kwa mara ya tatu.
Wakati tunamtoa nyumbani, tunamleta hospitali, aliomba akaniambia, dada, naomba unisafishie kidonda. Kwa hiyo mtazamaji, ukweli nilimwambia Kwa sababu mara nyingi amekuwa akiniambia mimi sitaki nisafishwe kidonda na wale manesi wananiumiza, hawanibembelezi. Kwa hiyo dada, nakuomba unanisafisha. Lakini ukiangalia majukumu yangu yanakuwa mengi sana. Siwezi kumsafisha kila siku kila siku. Wakati mwingine namsafisha labda kama leo, nesi anamsafisha kesho, kesho kutwa tena napokea. Lakini tulipokuwa tunamleta hapa, aling'ang'ania sana kwamba usinipeleke kabla hujanisafisha kidonda. Kiukweli nilianza kumsafisha Sada kidonda. Akamwambia mama yake, mama, naomba kile kitambaa changu. Akaleta kitambaa. Nimemsafisha huyu dada, nimesikia mpaka mimi moyo unaniuma, kwa sababu alikuwa anakiuma kile kitambaa mpaka kinakatika kwa maumivu ambayo anayapata. Ukweli kama Mungu ipo siku unajua utampumzisha Sada, na kuomba tu mpunguzie maumivu, kwa sababu anapata maumivu makali. Amefika mahali anaanza kusema nimechoka, nataka kwenda nyumbani. Na unamuuliza unataka kwenda nyumbani wapi? Anakwambia nyumbani kwetu ni mbali sana. Nikamuuliza nikupeleke Tabora, ananiambia Tabora, Tabora hapo karibu, mimi nataka kwenda nyumbani mbali sana. Kwa hiyo kuna maneno fulani ambayo anayaongea yananikosesha kabisa usingizi. Nimekuwa nikilala kwa tabu sana kwa sababu ya huyu dada. Ninawaomba tu mniruhusu nipumzike. Ukweli kutoka ndani ya moyo wangu nimechoka. Yaani sasa hivi nimefika mahali ninaogopa. Ninaogopa, yani nimekuwa na maisha ya uoga. Unajua sina roho ngumu kiasi hicho. Nina roho ya kibinadamu, tena mimi nina roho ya kike. Ndio nina uwezo wa kumsafisha na uwezo wa kumhudumia, lakini kuna wakati mwingine unafika kama binadamu unasema leo yuko hapa yeye, mimi sijui kesho yake. Kwa hiyo mama, we vumilia. Vumilia sana na endelea kumwombea.
Wasikilizaji wote mnisikie, mimi nilikuwa naomba huyu Sada tukae huku huku kwenye huduma. Ndapo kwamba hii Sada hii hali kama imemrudia nyuma, ningekuwa hapo kijijini kule ningefanya nini? Mimi mwenyewe sina hela, ina maana leo tulikuwa tunamwangalia Sada anateseka mwanzo mwisho. Pale nani hospitali ile ya Urambo haina dawa za kumtibu Sada, kuna dawa zingine zingine, na dawa za Sada ziko mbali. Nikimrudisha sasa hivi Sada itakuwa kazi. Nilikuwa naomba Sada tuendelee kukaa kwanza huku mpaka apate jambo, aidha Mwenyezi Mungu mpaka atapitisha uwezo wake.
Basi mtazamaji wa makala yetu, kumchukua Sada kwa hali alionayo sasa hivi kumrudisha nyumbani ni kitu ambacho hakiwezekani. Nyamaza mama. Ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu ukweli ukimwangalia hali yake alafu tumbebe. Kwanza kitendo cha kumbeba kutoka nyumbani kumleta hapa ilikuwa ni mtihani mmoja mkubwa sana, kwa sababu Sada hajiwezi chochote, hawezi kusimama, hawezi kutembea, hawezi kuongea, hawezi chochote. Sasa tukimbeba tukamrudisha kule, hii pia ni kumvunja moyo. Na hata kama umeugua, umekuwa wakufa, unatakiwa basi upumzike ukiwa kwenye mikono salama, upumzike ukiwa kwenye huduma salama, upumzike ukiwa na watu wanaokubembeleza, upumzike ukiwa na watu ambao wanakuambia tunakupenda, upumzike ukiwa unahudumiwa na madaktari. Lakini unapomchukua mgonjwa unamrudisha nyumbani eti nimekata tamaa, acha tuende akafe. Sipendi sana huo msemo, lakini mimi naomba tu niwachie ili tumwombee Sada sana. Ukweli hali yake sio nzuri, lakini mimi kama Flora sijakata tamaa. Lakini na yeye kuna wakati ananiambia yeye hawezi kufa, ni ataishi milele. Kwa hiyo na mimi sijakata tamaa. Nitakwenda kuongea na Baba Grace Pascal atuambie Grace anaendeleaje na tunahitaji kupata nauli na hela ya kutumia njiani ili aweze kurudi nyumbani. Niko na Baba Grace pamoja na mwanae, wanafurahi kweli kweli. Haya mshikaji, mbona umenono sana?
Yani kule tunakaa tu, yani tunalala na kula yani. Yani sio mchezo yani. Kwa hiyo sisi tulizoea mara kwa mara unazunguka unafanya kazi. Kwa hiyo kule sasa hamna kazi unayofanya, wewe unalala tu. Unauguza kwa sababu unamuuguza mtoto, unakaa unalala.
Grace, haya nimekuletea mchezo mtamu hapa. Nimekuletea zawadi. Chukua zawadi. Njoo cheza na mtoto. Wow.
Utulie hapo. Okay, aha. Kweli nafurahi unaendelea vizuri, umepata afya, Grace amefanyiwa upasuaji. Hebu tuambie sasa ulivyofika hospitali madaktari walikuambia nini baada ya kuona yale majibu ambayo tulifanyia vipimo nje ya hospitali?
Yaani vipimo na ngoja. Nilivyofanywa vipimo, yaani kwa kweli jinsi walivyomfanyia vipimo mimi mwenyewe nimefurahi kwa sababu mwenyewe sikutegemea. Kwa sababu nilipofika siku ya kwanza nikaangalia nikaona hamna kinachoendelea. Nikasema kweli ndo tunavyoenda kweli, nikasema hapana. Ikaenda siku nzima. Siku ya pili nikasema haiwezekani, ngoja nifuatilie. Nikamwambia mbona jamani nimekuja jana na leo ni siku ya pili, alafu sijaona mtoto akianza kupimwa. Basi daktari mmoja akajitoa akasema wewe ngoja, unataka kuondoka? Nikamwambia ndio. Akaniambia ngoja, huwezi kuondoka hapa bila kutibiwa wewe. Basi akaanza na Grace hapa, akaanza naye, akaanza
Kipindi hicho ulienda na vile vipimo ambavyo tulifanya hospitali ya Mbijiwe na ulikuwa umeshavikabidhi?
Nilivikabidhi ndio.
Sasa ngoja nikwambie kidogo utoke kwenye hiyo dhana kwamba alikuwa hajafanyiwa vipimo siku moja sijui nini. Ilikuwa ni kwamba wanapata vile vipimo ambavyo ulitoka navyo huku, wanavifanyia, si ulipewa CD, ulipewa na makabrasha mengine. Kwa hiyo wanafuatilia kwanza vile vipimo ambavyo ulienda navyo. Vile vipimo vikishaangaliwa vizuri wakajua tatizo ni nini, ndo wanaanza sasa na mtoto wako. Sema ulivyoenda ulikuwa unatamani hapo hapo waanze, si ndio?
Waanze hapo hapo. Nilikuwa napenda waanze saa hiyo hiyo, waanze hapo hapo, ndo nilivyokuwa napenda mimi.
Lakini mwisho wa siku ikawaje?
Mwisho wa siku nikashangaa, kwanza ile tu nikashangaa tu akaja nani yule dokta wa saratani ya watoto. Alipokuja akamwangalia, akaniambia CT scan iko wapi? Nikamwambia nacho hapa. Akaniambia mleta nione, nikamwonyeshea. Alivyoiona tu ile CT scan akasema huyu mtoto anatakiwa afanyiwe operation haraka sana. Nikamwambia basi sawa. Akaniambia muandae mtoto Juma Alhamisi, mtoto asile asubuhi, asile chakula. Nikamwambia basi sawa, hamna shida. Basi nikamnyima mtoto kula ile siku ya Jumatatu, nikamlisha jioni nani mpaka hiyo Jumatano. Alhamisi ilipofika mtoto jioni nikamlisha, Jumatano nani jioni nikamsitisha.
Mtazamaji, utaona ni jinsi gani ambavyo Mungu alikuwa anampenda huyu mtoto, kwa sababu kumbuka kwamba mtoto huyu alikuwa amepelekwa kule Bunda kwa ajili ya kwenda kutibiwa na dawa za kiasili ili kupunguza ule uvimbe, lakini alipofika kwa wataalam wakasema anatakiwa kufanyiwa upasuaji haraka iwezekanavyo. Je, utaona ni jinsi gani ambavyo tungeweza kumpoteza Grace kwa sababu ya kutokujua. Kwa hiyo baba yake baada ya kuambiwa kule hospitali ya Moshi kwamba aendelee tu kumlea mtoto wake akiwa anasubiri siku, hakukata tamaa. Aliendelea kutumia hebo ambazo nyingine ni za kwetu za Nifo, lakini pia aliweza kufunga safari akaenda Bunda kutafuta pia dawa za kienyeji zaidi. Na pale ndipo nilipomsitisha nikamwambia usipokee dawa yoyote na usimpe mtoto dawa yoyote. Sina la ziada, nitamwaga Pascal atarudi nyumbani na atarudi siku moja kabla, lakini nirudi kwako nikuombe. Pascal anatakiwa kuondoka, anatumia nauli, anatakiwa kula, lakini pia anatakiwa kurudi. Naomba msiniache. Hela ambayo ameitumia alipokuwa hospitali ya Rufaa Bugando ilikuwa ni mchango ambao ulitoka kwenye mfuko wangu, kwenye bidhaa zangu, fungu langu la 10, kwa sababu sikumleta kwenu tena. Na leo anaondoka kurudi nyumbani. Ninatoa kwenye fungu langu la 10. Mimi ninajua nini maana ya sadaka inayouma. Ukitoa sadaka inayoumwa, inayokuumiza moyo, siku zote Mungu anafungua milango yako. Nafanya biashara za hebo zangu, bidhaa zangu, vipodozi vyangu bila matatizo yoyote. Muda mwingi nakimbia kimbia na hawa, lakini sijawahi kujuta.
Kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.